Kwingineko, tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC mapema hii leo imewahoji baadhi ya wabunge waliokuwa wanachama wa kamati ya bunge kuhusu uhasibu, yani PAC, kwa madai ya kupokea hongo kutoka kwa aliyekuwa katibu katika wizara ya usalama wa taifa Mutea Iringo. Elvis Kosgei amekuwa katika jumba la Integrity na hii hapa taarifa yake.
Makao ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imeendelea kualika wageni ambao si wa kawaida kwenye msururu ya mahojiano, huku wadau kwenye asasi na sekta mbalimbali wakiendelea kuhojiwa. Mapema leo waliokuwa wanachama wa kamati ya PAC bungeni James Bett na Omondi Anyanga walifika mbele ya tume ya EACC ili kufafanua madai yanayomhusisha Mutea Iringo.
No, the disbandment of our committees has nothing to do with any political connotation. It has everything to do with maybe the performance of the committee and the findings of the Powers and Privilege Committee.
Ni tuhuma ambazo zimeibua maswali chungu mzima endapo madai haya ya ufisadi yana msingi wowote. Mbunge Bett alipuuzilia mbali madai hayo huku akitaka uchunguzi kuendelezwa. Ni jana tu ambapo aliyekuwa naibu mwenyekiti wa kamati ya PAC Cecily Mbarire alifika mbele ya tume ya EACC kuhojiwa kwa madai ya ufisadi yanayohusisha hongo ya milioni 1.5 inayofungamana na milioni 5 dhidi ya Ababu Namwamba. Kinaya kikuu ni kuwa kauli za Mbarire zilikinzana na za Ababu Namwamba kuhusu utendi wa kamati ya adabu bungeni, huku kila mwamba ngoma akivuta upande wake.
I believe that the process that just concluded in Parliament really was a kangaroo-style process that had absolutely no capacity to get to the root of this matter.
That is his view. I think, first of all, that committee did an excellent job in terms of especially dealing with issues of members making allegations that they can't substantiate.
Elvis Kosgei, KTN Leo.